Point ni zaidi ya habari.
Tunaweza tukazungumzia upande wa maduka. Awali upande wa maduka ilikuwa ni shilingi 40,000, lakini kwa sasa tumeyanyambulisha. Kuna duka la rejareja, lakini kuna duka la jumla, ambapo duka la rejareja sasa hivi ni shilingi 20,000 na duka la jumla ni shilingi 30,000. Tunakuja upande wa saluni. Awali ilikuwa shilingi 40,000, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 20,000. Sasa basi, nipende kuwajulisha wachimbaji wadogodogo ambao walikuwa wana kero kubwa ya tozo hizi. Chini ya serikali ya awamu ya sita, chini ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imeleta punguzo kubwa kwa wachimbaji wadogo, ambapo awali walikuwa wakilipa milioni 6, lakini tozo hii imeshushwa kulingana na square mita. Hivi sasa mchimbaji mdogo anaweza kunufaika akiwa na kuanzia square mita 0 mpaka 200 analipa shilingi 100,000. Lakini kuanzia square mita 2001 mpaka 4,000 analipa 200,000. Tozo za upande wa mashamba zimefutwa. Na ninapozungumzia mashamba, nazungumzia mashamba ya chai, mkonge pamoja na kahawa. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa wakulima. Sasa niendelee kusema kwamba tuendelee kutembelea vituoni kwetu, lakini wateja wetu, wananchi, muendelee kupita katika mitandao yetu ya kijamii na msisite kuwasiliana nasi kupitia mitandao hiyo, lakini pia na nambari ambazo zimewasilishwa pale.